Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Yes, wanavumbua TV. Karibuni sana katika kipindi cha michezo. Tunaomba radhi sana, jana tukuwa sana hewani kutokana kwamba jana mitambo yetu ilikuwa mibaya sana. Yaani leo ndo hivi tumerekebisha, tumeingia tena kwenye michezo. Michezo ya leo tunaangalia ligi kuu ya Tanzania bara. Yeah. Mimi naitwa Fabidigo, mtangazaji wenu, na msisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Michezo ya jana ilikuwa ni Simba Sport Club na Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar ambaye ni imetoka Manungu kule Mtibwa ambako ni Morogoro. Wamesafiri kilomita ngapi kufika Dar es Salaam? Maana ni kitambo kidogo kufika Dar es Salaam. Mtibwa walifika mida saa 6 mchana majuzi. Alafu vile vile wameingia uwanjani jana na Tobias Kifaru msemaji wao alijitapa kuwa lazima ipige Simba ili aweke historia kwamba Simba imepigwa na Mtibwa. Lakini Simba jana ilidinda, wamecheza mpira, kikosi cha kwanza cha Simba kiliingia fulu nondo kasoro Kotei ndo akuwemo. Namba 1 akicheza Aishi Manula, namba 2 akicheza Giani, namba 3 akicheza Tisha Bala au Huseni Muhammad Huseni, namba 4 akicheza jamaa mmoja anaitwa Mlipili, namba 5 akicheza Erasto Nyoni, namba 6 akicheza Mkude, namba 7 akicheza Chama, namba 8 akicheza namba 7 akicheza Haruna Niyonzima, namba 8 akicheza Chama, namba 9 akicheza Meddie Kagere, namba 10 akicheza Boko, namba 11 akicheza Okwi. Hicho ndio kilikuwa kikosi cha jana ambacho mchezo ulikuwa ni hatari. Simba walimiliki sana mpira, lakini baadaye wakaja kuipiga goli la kwanza kupitia kwa Emmanuel, kupitia kwa Boko. Goli la kwanza lilifungwa na Boko likitoka kwa Meddie Kagere, cross ile ya kwanza, alafu cross goli la pili kipindi cha pili hicho cha kwanza hicho hicho likafungwa na jamaa mmoja anajiita Chama, kipindi cha pili anajiita Chama. Kipindi cha pili hicho hicho goli lingine likafungwa na jamaa mmoja anajiita Emmanuel Okwi. Mpira ukaendelea kwa kila timu kutaka ushindi na Mtibwa Sugar akitaka kusawazisha, lakini kazi ilikuwa bure, manake kufanikiwa kushinda au kusawazisha hata goli la machozi, japo kosa kosa langoni kwa Simba kulitokea sana. Okay, huo mchezo unamaanisha nini? Kwamba mchezo huo Mtibwa alitaka sana kuingia katika nafasi ya 4, huku Simba wakitaka kuongoza ligi. Sasa hivi Simba ana pointi 85, Yanga ikiwa na pointi 83 zake wakibaki pale pale, maana walipocheza siku ile Yanga walikuwa na pointi 83 akizidi Simba kwa pointi 1. Yes, huo mchezo ulikuwa ni mgumu sana. Tukianza kuangalia huo mpira wa Simba na Mtibwa Sugar, maana yake ni kwamba Mtibwa Sugar ni timu kongwe sana hapa Tanzania katika ligi kuu Tanzania bara. Ilikuwa inatafuta ushindi ili iweze kufikia katika hatua labda ya 4 bora katika msimamo wa ligi kuu wa Tanzania bara, lakini ukianza kuangalia walishindwa kufikia hicho kikomo. Lakini ukianza kuangalia vile vile timu ya Simba sasa hivi inaongoza ligi ikiwa na pointi 85, ikibakiwa na michezo minne, huku Yanga ikibakiwa na michezo miwili na timu zingine hivyo hivyo. Simba itacheza na Ndanda kesho. Hapo vile vile Simba ikicheza na Ndanda itakuja kucheza na timu nyingine vile vile, ndio watasubiri timu ya Sevilla kucheza nayo tarehe 23. Haya maneno tunaongea kwamba Simba wamecheza jana mpira wa kujituma, maana walitaka ushindi, hakuna kitu kingine zaidi ya ushindi. Wamemkejeli kocha wa Yanga kusema yeye anasema anapendelewa Simba. Sasa angalia kama wanapendelewa kweli. Usisahau kusubscribe na kulike na kucomment, na hiki ni kipindi cha mchezo na mimi ndo Fabidigo.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.